Yes, Joseph, tuambie leo umekuja hapa Simba Sports Club ukiwa na mizigo ya kutosha. Utuambie ni kitu gani hiki ambacho umetuletea?
Leo tumekuja katika makao makuu ya Simba Sports Club katika kutekeleza takwa la kimkataba kwamba katika mkataba wetu ambao tumeingia na Simba Sports Club tulisema kila mwanzo wa msimu tutakuwa tunatoa kits za pre-seasons. Nadhani mnafahamu tulikuwa tumesema, na leo tumekuja kuzikabidhi rasmi. Katika hizi kits ziko kits za aina nyingi. Kuna kits ambazo zitatumika kwa ajili ya match day, match day kits ambazo zenyewe zitakuwa ni kits za aina tatu. Kutakuwa kuna ya home katika zile mechi ambazo watakuwa wanacheza katika hizi pre-season. Kutakuwa na home kit, away kit na third kit. Kwa hii home kits ni hii hapa, home kits. Ya nadhani unaweza kuona vizuri hapa home kit. Hii ni home kit. Yeah. Then kuna away kit. Away kit ni jezi nzuri sana, nadhani unaziona away kit. Yeah. Then kuna third kit. Third kit nadhani mnaifahamu, na kuwaga ni rangi yetu ya blue. Yeah, ambayo yenyewe you see zenyewe nazo zitakuwa, lakini pia kuna training kit. Yaani badala ya kucheza mechi kuna zile wanafanyia trainings. Sasa zenyewe tumetengeneza za pre-seasons pamoja na za msimu mzima. Hizi ziko za aina nyingi, ziko za aina nne. You see? Hizi ni kwa ajili ya trainings. Yeah. Yeah. Ziko za aina nne na nyingine nadhani mtaziona kadri wachezaji wanavyoendelea. Na vile vile tumeleta vitu vingi kwa sababu tulikuwa tumeahidi full categories. Kuna travel, watakuwa na nguo zao za kusafiria. Kwa mfano hizi travel wear, hizi zote ni Diadora, ziko ni juu na chini. Ya hizo zote ziko full set na see. Zote ziko full set. Pamoja na mambo mengi tumewaletea vitu vya kuzuia baridi, wakiwa wanaenda kwenye nani zao za nje. Vya kuzuia baridi ziko za aina nyingi. Tumefanya na mambo mengi. Ukiona ni box, kuna a lot of box. Vile vile tukasema wachezaji wanatakiwa uwaga wanavaa viatu mbalimbali, kila mtu anaenda kutafuta viatu vyake. Lakini tumesema this time wachezaji wetu wasipate tabu, waweze kupata viatu original kabisa kutoka Diadora. Kama mnavyofahamu, Diadora ni this is Italian brand na ni mabingwa katika utengenezaji wa nini, wa masuala ya vitu vya michezo. Kwa kila mchezaji wa Simba this time atakuwa na pair kadhaa za hizi playing boots za Diadora. Nadhani mnaziona. Na vile vile tumewapatia mipira Simba Sports Club, mipira ya kutosha. Mipira ya kutosha. Takuwa na mipira ya kisasa kabisa ambayo ndio mipira inatumika kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo watakuwa na mipira ya kutosha. Vivyo watakuwa na mabegi ya kusafiria, Mabegi ya kusafiria nadhani mnaona. Haya yatakuwa ya kubebea, mabegi ya kubebea na mabegi mengi, duffel bags kama hizi, you see. Na vile kutakuwa kuna mabegi ya kuburuza. Kutakuwa na mambo mengi. Kila mchezaji atakuwa na socks. Socks, tumewapa socks za kutosha. Socks za kutosha. Hizi nini hizi nitaja?
Tutakuwa kuna guard, hizi guard wanasema shin guard za kuweza kujikinga na changamoto za uwanjani. Kwa hiyo tumejaribu kuleta full set. Kila mchezaji atakuwa na sneakers. Tulisema tutaletea sneaker za Diadora, sneaker za kisasa kabisa. Kwa sisi nia yetu kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wa Simba Sports Club wanapendeza, wanapata ile international touch. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu vingi vingi mno, hatuwezi kuviainisha. Ukiangalia ni maboksi na maboksi na maboksi. Tupo hapa makao makuu, almost vyumba viwili vimefanyaje? Vimejaa, kwa sababu ni vitu ni vingi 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 sana. Hivyo nilikuwa nasema ndugu kwamba tumekuja kuwakabidhi kama tulivyoahidi, na haya ndio tunayofanya sisi Jayrutty na Simba Sports Club. Pia kuna kofia nzuri za kuona kama niliovaa mimi, kofia Diadora. Kuna vitu vingi vya Diadora kama hata umeona nimevaa sneakers, lakini kama hawa tuna kofia zao tumewaletea na nini kwa ajili ya wachezaji, ila tutaangalia baadaye uwezekano wa kuwaletea pamoja na mashabiki. Kwa hiyo tunajaribu kushare hii experience na Simba Sports Club, hii partnership ambayo ipo kati ya Diadora na Simba Sports Club.